Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za leo, habari za wakati huu, naamini uko salama kabisa. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema kabisa. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo hakika Mungu amezidi kuyatenda juu yetu. Tuna kila sababu ya kusema asante mbele za Mungu. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lake. Tuna kila sababu ya kusema hakika Mungu ni mwema, maana tunauona utukufu wake, tunaona jina lake, tunaona mamlaka, tunaona ushindi, na naamini kabisa yako mengi mengi sana ambayo Mungu ametuandalia, ambayo tunahitaji kuyaona, tunahitaji kuyasikia wakati huu na wakati ujao kabisa. Ninakuombea leo asubuhi hii, ninakuombea wakati huu, nakuombea na siku ya leo nzima, wewe mtu wa Mungu ukafanikiwe. Lakini tunalo jambo muhimu sana kulifanya ulimwengu wa roho. Ni jambo hili la kwenda kufuta mashtaka ambayo yamekuwepo rohoni, ambao adui zetu wanatembea nayo, wanayatembelea. Wameweka mashtaka kabisa ambayo sasa yaweze kutuhukumu na kutuingiza katika mashimo ya uovu, katika shida, katika mauti, katika mabaya. Wamepata taarifa zetu, wamezigeuza zimekuwa mashtaka, zile taarifa za mafanikio, taarifa za kuongezeka, taarifa za kuzaa, taarifa za kufanya makubwa, na wao wameinua hizo taarifa zikawa mashtaka kwenye vikao vya uovu. Na kama ilivyokuwa kwa Danieli, walipomuona anafanikiwa, walipomuona anapata kibali, wakaona kabisa wanao kila sababu ya kumshtaki, na hata waliposhindwa wakaamua kutengeneza njia ambayo sasa walijua kabisa Danieli hatokubaliana nayo, basi ikawa ndio sababu ya yeye kuwekwa katika tundu la simba. Lakini kwa ajili ya kusimama kwake Danieli alishinda, maana Mungu alifunga makano ya simba na Mungu akajiinua ndani ya Danieli, na hata mfalme akamuona Mungu kupitia Danieli. Tunakwenda kuomba leo ili makano ya uovu yote ambayo yalikuwa yamefunguka, mara adui ambayo alikuwa ametuweka, yaweze kufungwa na Mungu ajinue ndani yetu sisi, tuweze kusababisha Mungu kuonekana na kwa wengine pia. Omba na mimi, omba kwa imani na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako e Bwana Yesu, ninakushukuru Mtakatifu. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Asante kwa ajili ya neema hii. Asante Mtakatifu, Mungu mwenye uweza. Nalitukuza jina lako e Bwana. Ninakutukuza Mtakatifu, Mtakatifu. Ninakutukuza maana wewe ni nguvu yangu. Ninakutukuza maana wewe ni neema yangu. Ninakutukuza maana wewe Mungu ni kibali. Libarikiwe jina lako na litukuzwe sana jina lako. Wewe ni Mungu mwenye enzi. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wewe ni Mungu unayeishi. Nasema asante kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nafasi yangu e Bwana, kwa ajili ya jina langu. Asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante e Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo inaonekana kwangu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mfalme wa wote, Baba wa wote, ninakutukuza Baba mbinguni, nakutukuza hakika, maana niko ndani ya uzima, niko ndani ya uhai, niko ndani ya kibali, niko ndani ya jina lako e Bwana. Mungu umenizaa tena, nimekuwa mtoto mpya kwako, na hata rehema zako Bwana zimefurika ndani yangu. Kikombe changu kinafurika, kikombe cha uzima, kikombe cha baraka, kikombe kilichojaa furaha, amani na afya Bwana kinafurika kwangu Mtakatifu. Ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya kuniinua tena, nikapata kutazama, nikapata kuongea, nikapata kumiliki, nikapata kutawala. Asante Mtakatifu, asante Yesu Kristo. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Bwana Yesu, nasimama leo, ninaomba rehema Baba, ninaomba msamaha Baba, unisamee Yesu Kristo, unisamee Mungu Mwokozi, maana nimekutenda dhambi, Nimekutenda mabaya Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba Baba, ninaomba msamaha Baba. Unisamee Bwana Yesu, unisamee Yesu Kristo, unisamee dhambi zote ambazo zimekuwepo ndani yangu. Uyafute maovu yote, uyafute mabaya yote, ukafute kila uharibifu, ukafute kila nguvu, ukafute kila mashtaka ambayo yametokana na dhambi, yametokana na uovu, yametokana na giza ndani yangu. Uniondolee maovu yote, uniondolee hukumu ya uovu ambayo imekuwepo juu yangu, kuhukumu uhai wangu, kuhukumu uzima wangu, kuhukumu nafasi yangu, kwa jina ya Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninasimama sasa Bwana, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninasimama sasa Bwana, nakataa kabisa leo, maana nimeyaona mashtaka walioweka mezani mwa uovu, mashtaka ya giza yaliyoinuliwa juu yangu mimi, yakinishtaki kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya nafasi yangu, kwa habari ya kuinuka kwangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya maneno yangu. Yako yale mashtaka ambao wao walibeba kwa kusikia sauti nilipotangaza mafanikio, nilipotangaza nafasi yangu, nikatangaza safari, wameitumia Baba, imekuwa ni mashtaka. Maana wameandaa maovu, wameandaa mambo ya giza, wameandaa mauti juu yangu, wameandaa ajali juu yangu. Leo navifuta vyote, nafuta nguvu zote, nafuta kila mamlaka. Nilipotangaza kazi yangu, niliposema kwa habari ya kazi, wakaandaa mashtaka juu ya kazi yangu, kwamba nisifanikiwe, kwamba nisionekane, kwamba nisiinuliwe. Nafuta vyote kabisa, ninafuta kila mamlaka, nafuta kila shtaka ambalo limeinuliwa ndani ya kazi yangu mimi, ndani ya kazi yangu. Nafuta kila shtaka ambalo limeinuliwa ndani ya biashara yangu, ninafuta kabisa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nafuta kila mashtaka ambayo yameletwa kabisa, yamekuwa kabisa, imekuwa ni ajenda ambayo imekuwepo mezani mwa uovu, imekuwa ni ajenda ambayo imetengenezwa na kusababisha pawepo na uharibifu, pawepo na giza, pawepo na uovu, pawepo na mabaya. Mimi nimekataa, mimi nimekataa, nimekataa kabisa, nimekataa kabisa, nimekataa uovu huo, nimekataa giza hilo, nimekataa nguvu hiyo, nimekataa mabaya, nimekataa ajenda hiyo, yale mashtaka yote ambayo yameinuliwa juu ya uhai wangu, juu ya miaka yangu ya kuishi, juu ya uzima wangu. Wameandaa uharibifu, wameandaa mitego, wameandaa mabaya, wameandaa shimo lao, wameandaa kaburi, wameandaa majeneza yao. Mimi nayafyatua yote, nayapasua yote. Wameweka mawazo yaletayo hofu, wameweka mawazo yameletayo hoga, na yakataa yote, na yasambaratisha, na yateketeza, na yaondoa ndani yangu. Naifuta kalenda, kalenda ya uovu naifuta kabisa, kalenda ya giza naisambaratisha, naiteketeza, naiondoa kabisa, naifuta kalenda, kalenda ambayo imebeba tarehe, tarehe za uharibifu, tarehe za giza ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu mimi nakataa, ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu mimi nakataa kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila ambacho kimekuwepo kabisa kama ajenda ya uovu, kama shtaka lao, ninafuta vyote, ninafuta kabisa ndani ya elimu yangu, ndani ya kanisa, ndani ya kazi yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya ndoa, ndani ya nyumba yangu, ndani ya uchumi wangu. Nafuta vitu vyote, nafuta kabisa, nafuta mamlaka ambayo imejinua, ambayo inatembea, naifuta kabisa katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Naifuta yote yote, naifuta kuanzia leo. Kila aliyekuwa kinyume na mapenzi yako Baba wa mbinguni, mimi namsimamisha, namfuta kabisa. Kila ambacho kilikuwa wakakiinua kabisa ndani ya maisha yangu, kama ilivyokuwa kwa mtumishi wako Danieli.
Nasema sasa, ninasema sasa, kila mipango ambayo waliandaa kabisa, yamkini wakafanikiwa na maisha yangu yakawa ndani ya shimo, yakawa ndani ya shimo, kwenye midomo ya uovu, kwenye midomo ya wanyama, kwenye midomo ya matambiko, midomo ya kafara ile ambayo ilimwagika, kafara ya damu, damu za watu, damu za wanyama zilizoandaliwa ndani ya njia ile, ndani ya barabara zilizoandaliwa, ndani ya nyumba yangu, ndani ya ofisi, ndani ya kiti changu, kile kiti cha uzima, ndani ya gari, mahala popote walipoandaa kabisa midomo ya uovu, midomo ya mauti, midomo ya giza, midomo ya uchawi, midomo ya mabaya, midomo ya mauti, midomo ya ajali, midomo ya magonjwa, midomo ya aina yoyote, mimi nasema sasa, kama Danieli alivyoshinda mbele ya mdomo wa simba, nami nashinda sasa katika jina Yesu Kristo, nami nashinda sasa, nashinda utawala wote, nashinda mabaya yote, nashinda kila giza, nashinda kila uchafu, nashinda kila uharibifu, nashinda kuanzia sasa, ninashinda kwa damu ya Yesu Kristo, ninashinda hali zote, ninashinda na nguvu zote katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mpya sasa, nimefuta kila ajenda, nimefuta kila nguvu, nimefuta kila uharibifu, nimefuta kila nguvu za giza, nimefuta kila mamlaka, nimefuta kila uchafu wote, nimefuta kila nguvu zote, nimefuta kila mashtaka yote, mashtaka yaliyokuwepo juu yangu, yaliyokuwa nazungumza, yaliyokuwa yameandaliwa kabisa, yakatengenezwa, yakawa roho kwangu, mimi nayafuta kabisa. Nafuta kila uchafu ambao ulikuwa umetokea na kupandwa ndani yangu, ninafuta kabisa, na kunguta kila uharibifu, na kunguta kila silaha zote, na kunguta kila mabaya, na kunguta kila miaka ya uovu, vyote na vikunguta kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nimesimama Baba, naiomba neema hii itawale ndani yangu. Nyota ya asubuhi imulike kwangu, nuru yako Bwana imulike kwangu, nikauone ulinzi kutoka mikononi mwako, na malaika wako Bwana wakaibebe roho yangu, wakabebe nafsi yangu, wakabebe mwili wangu, ili Bwana Yesu niendelee kutumika kwako, niendelee kuona kibali, niendelee kuona jina jipya, niendelee kuona ushindi katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakutukuza Bwana Yesu, maana yamefutika mabaya, zimeondolewa ajenda, meza ya uovu imepasuka, yameondolewa mashtaka, vikao vya uovu vimefungwa, na mimi natawanya na watia upofu wao, na watawanya kabisa ndani ya ndimi zao, waliokuwa wananitamka hawatonitamka tena. Ninashinda kuanzia leo, maana nimeinuka tena kwa ajili yako Bwana, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Najikabidhi Bwana mikononi mwako Bwana Yesu, nikapate ushindi, nikapate kibali tena, nikapate kusudi jipya, nikapate mamlaka mpya katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu, Mungu akuinue tena. Ninakuombea kwa Baba mbinguni, ukashinde kila hali ya uovu, ukashinde kila hali ya giza, na Mungu akubariki na Mungu akuinue tena katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen.